Na mpenzi msikilizaji wa Radio Safina, karibu tena katika kipindi chako kizuri kabisa, kipindi maalum kwa ajili ya kuelekea kwenye kongamano kubwa kabisa la maombolezo litakalofanyika pale Kisongo siku ya tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2019. Imebakia siku chache tu tuweze kufikia kongamano hilo, na kukuletea kipindi hiki kinaitwa Elihuruma Chao. Kama kawaida huwa anakuwa na Melau, lakini leo hatutakuwa naye msikilizaji. Nitakuwa peke yangu hapa nikizungumza na waimbaji pamoja na wale ambao waliweza kupata nafasi ya kurekodi katika studio zile za Nice Media pamoja kwa kushirikiana na Radio Safina. Msikilizaji, sisi hapa tuko kwa ajili ya kukuletea yale yote yanayojiri kuelekea kongamano kubwa kabisa la maombolezo litakalofanyika pale Kisongo tarehe 21. Na siku ya leo nitakuwa na waimbaji wawili msikilizaji. Hao waimbaji ambao nitakuwa nao siku ya leo ni wale wale ambao umewachagua msikilizaji. Umeweza kuwachagua kupitia nyimbo zao walizotutumia hapa na ukawapigia kura na ukasema kwamba huyu anafaa arekodiwe na Radio Safina pamoja na Nice Media. Na siku ya leo nitakuwa na waimbaji wawili kama ada. Tumekuwa tukiwa na mtiririko mzuri, tukiwa na waimbaji wawili wawili, na siku ya leo nitakuwa na waimbaji wengine wawili ambao watataja majina yao wenyewe na walikuwa washiriki namba ngapi, maana najua wengi mliwapigia kura nyie. Na siku ya leo nitakuwa naye mwimbaji hapa anayeitwa Alice Kisaka pamoja na Kevin Magoti. Anaitwa Kevin Magoti pamoja naye Alice Kisaka. Leo nitakuwa nao hapa moja kwa moja nikizungumza nao wakizungumzia ni kwa namna gani ambavyo waliweza kupokea yale matokeo na ni kwa namna gani ambavyo waliweza kufurahia au kuona shauku kwamba wamepata nafasi ya kurekodiwa nyimbo zao bure kabisa, lakini kushiriki katika kongamano kubwa kabisa lile la maombolezo litakalofanyika pale Kisongo. Msikilizaji, mimi kitu ambacho ninakusihi, ile kongamano sio la kukosa. Kama inawezekana ukaanza kuweka nauli zako kidogo kidogo kwa ajili ya kuja kuwatazama hao waimbaji moja kwa moja, lakini vile vile kushuhudia kile ambacho kitafanyika pale uwanjani, na ukiwa mmojawapo wa Mtanzania kwenda kuomboleza kwa ajili ya kuombolezea Tanzania, ni vizuri ukafika pale kwenye uwanja ule wa magereza ili tuweze kuomboleza kwa pamoja, maana najua kila mmoja ana uchungu na nchi, kila mmoja ana uchungu na ardhi ya Tanzania, kila mmoja anataka Tanzania irudi kwenye misingi ile ya Israel. Kwa hiyo msikilizaji, huna sababu ya kukosa popote pale ulipo. Kwa hiyo siku ya leo nimekuambia kwamba nitakuwa na hao waimbaji na nitaanza naye Alice Kisaka. Huyu ni mwimbaji ambaye aliweza kupata nafasi. Kwa hiyo nitazungumza naye moja kwa moja. Alipokuwa studio pale niliweza kuwatembelea na kuona kwamba wanaendeleaje na wanarekodije nyimbo zao na kujua kwamba kuna changamoto gani na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuweze kusikiliza basi mahojiano ambayo niliweza kufanya nao wakiwa katika studio za Nice Media, lakini vile vile wamepokeaje ule ushindi ambao waliweza kuchaguliwa na watu mbalimbali na wasikilizaji mbalimbali ambao walipiga simu, wengine walitoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile unaweza kututumia ujumbe wako mfupi kwenye namba 0744 925926. Unatutumia ujumbe kwa njia ya WhatsApp namba. Unaweza kututumia hapo na tutausoma kwenye kipindi kijacho msikilizaji. Kuna maoni mengi sana tumetumiwa, na ikifaa sana kama muda nitakuwa nao wa kutosha kidogo, naweza nikasoma maoni machache ambayo mliweza kututumia moja kwa moja. Kwa hiyo msikilizaji, na wewe kama unaona kuna kitu ambacho kinakubariki au kuna jambo ambalo unaona ni la muhimu kuchangia au kushare na sisi, unaweza kutumia hiyo namba. Unaweza ukajirekodi pia kwa ujumbe wa sauti na wewe ukaeleza hisia zako ni kwa namna gani ambavyo unaangalia hili kongamano kubwa ambalo litafanyika tarehe 21 mwezi wa 12 na vipi ushiriki wako. Unaweza kutumia pia ili pia na wewe unaweza ukasikika hapa hapa moja kwa moja siku moja. Kwa hiyo unaweza kututumia pia ujumbe wako wa sauti.
Asante sana. Hebu tusikilize mahojiano ambayo nimeweza kuzungumza naye Alice Kisaka. Na hapa ninaye mshiriki mwingine, atatuambia jina lake, anaitwa nani, anatokea wapi na alikuwa ni mshiriki namba ngapi, alafu atatupa kionjo kama kawaida ambavyo tunaanza na wengine. Karibu.
Shalom watu wa Mungu, kwa majina yangu ninaitwa Alice Kisaka, natokea Arusha.
Shalom. Alice Kisaka kutoka Arusha. Na huko Arusha maeneo gani? Arusha kubwa hii.
Niko karibu na ukumbi wa Safina Radio.
Yuko karibu na ukumbi wa Safina Radio. Kwa hiyo alisikia tangazo tu kwa karibu na akachukua hatua na akaweza kufanikiwa hapa alipo sasa hivi. Inawezekana kuna mwingine alikuwa na sita sita, inawezekana kuna mwingine alikuwa anaona kama ni utani utani kama alivyosema mmoja wapo wa waimbaji. Wewe ulilichukuliaje hili? Kabla ya hayo mengine, ulikuwa mshiriki namba ngapi na utupe kionjo cha wimbo wako kidogo?
Nilikuwa mshiriki namba 11.
Aha, tupe wimbo wako.
E Bwana, kumbuka yaliyotupata sisi, utazame na kuiona aibu yetu sisi.
Amen. Msikilizaji, naamini umekumbuka huo wimbo na umeupigia kura, na mshiriki ambaye alikuwa aliyeshiriki kutuma huo wimbo ndiye anaitwa Alice Kisaka na niko naye hapa moja kwa moja. Ulijisikiaje baada ya kupata matokeo kwamba unarekodiwa na Radio Safina kushirikiana na Nice Media?
Kwanza mimi nilimshukuru Mungu kwa nafasi aliyonipa na kibali alichonipa, kwa kuwa wengine walitamani sana kupata nafasi hii lakini wameshindwa. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Sio kwamba hawawezi.
Si kwamba hawawezi, ila kibali tu Mungu alichotupa kupata neema yake tumeweza kupata nafasi hii. Namshukuru Mungu sana. Pia nawashukuru Nice Media pamoja na Radio Safina kwa kutupa nafasi hii kuweza kurekodi ili nasi tutumike kwa nafasi hiyo siku ya tarehe 21 mwezi wa 12, siku ya kongamano. Kwa hiyo ni neema ya pekee Mungu aliyotupa, si kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu, ni neema ya Mungu tu ndio imetuwezesha.
Ni nini ambacho kilikusukuma mpaka ukasema sasa mimi natunga wimbo ambao nitautuma na ninaamini kabisa kuna kitu kitatokea?
Kwa mimi nilikuwa nimeshaanza mazoezi ya kujifunza wimbo. Sikujua mapema kwamba kuna nafasi hii, lakini nilipopewa taarifa au nilipopata taarifa nikasema ngoja niichukue nafasi hii nijifunze wimbo. Nilijifunza kwa muda mfupi, nikautuma ule wimbo, na ninamshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kwamba walionipigia kura na nimeweza kupita na kupata nafasi ya kurekodi wimbo wangu. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana.
Katika pilikapilika zile zako za kutuma nyimbo, za kuanza kutunga na nini, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo? Vikwazo gani, vizuizi gani umekutana navyo?
Changamoto ziko nyingi, wakati mwingine kurekodi sauti, uimbaji. Kwa hiyo changamoto ziko nyingi, lakini kwa neema ya pekee ambayo Mungu ametupa tumeweza kufanya kazi yake, kwa sababu amesema anatutuma sisi au amtume nani. Kwa hiyo tumepata nafasi tukakubali kuifanya kazi yake. Kwa hiyo hizo changamoto hatukuziangalia, ila tuliangalia kuitenda kazi ya Mungu.
Amen. Anaitwa Alice Kisaka kutoka hapa jijini Arusha na alikuwa ni mshiriki namba ngapi?
Namba 11.
Namba 11, msikilizaji, na wewe uliyempigia kura yule namba 11 ndiye anayezungumza wakati huu, na tutacheza wimbo wake baadaye kidogo, lakini tunaendelea kuzungumza naye mawili matatu ili uweze kufahamu zaidi sana kwamba ni nini ambacho kiko ndani yake. Familia ilichukuliaje swala hili kwamba sasa umechaguliwa kwenda kurekodi nyimbo yako?
Familia yangu wasingeweza kunikataza, maana ni kipawa nilichopewa na Mungu na ni nafasi ya pekee Mungu alionipa. Kwa hiyo wanashirikiana na mimi bega kwa bega ili kuweza kufanikisha kazi hii ya Mungu.
Na unawaambiaje sasa kama wale ulioshirikiana nao?
Ninawaambia wasikate tamaa, wale waliotuma nyimbo zao hawajapigiwa kura, hawajapata nafasi, wazidi kujipa moyo, Wazidi kufanya kazi kwa namna nyingine. Ipo siku Mungu atawainua, hawatabaki kama walivyo. Na sisi pia tutazidi kuitenda kazi ya Mungu na tunaamini kwamba hatutaweza kubaki kama tulivyo. Kwa hiyo tulipoanzia tutazidi kupiga hatua moja zaidi.
Okay, tarehe 21 Alice, kuna kongamano kubwa ambalo ndio limekufanya hata wewe umeweza kuingia katika mchakato huo na ukaweza kushinda na ukarekodiwa wimbo wako. Unamwambia nini msikilizaji yule anayekusikiliza wakati huu kwamba kuelekea kongamano kubwa la maombolezo ambalo litafanyika pale Kisongo?
Kwa tarehe 21 mwezi wa 12 siku ya kongamano, ninawashauri au ninawaasa watu wote wanaonisikiliza na wanaotusikiliza sisi waimbaji tuliopita kwamba wasiache kufika. Mungu atafanya kitu kwa ajili yao. Kwa hiyo wajiandae vyema, wajiandae mapema, wazidi kumwomba Mungu, maana vikwazo ni vingi, vizuizi ni vingi. Kwa hiyo wajipe moyo, wajiandae, wazidi kumwomba Mungu ili tuweze kukutana siku ya tarehe 21 mwezi wa 12 pale Kisongo, uwanja wa magereza. Tukamuite Mungu asikie vilio vyetu, asikie sauti zetu, tupate kutakaswa na kuwa wasafi, turudi kwake.
Na kuna wengine ambao wako mbali na mkoa wa Arusha. Wewe uko karibu Arusha hapa unaweza kufika, lakini kuna wengine ambao wako mbali. Unawashauri nini wewe kama mwimbaji na unaamini kabisa Mungu anakutumia kwa namna fulani?
Walioko nje ya Arusha na nje ya nchi ya Tanzania, tunawakaribisha wote. Mungu awawezeshe, tutazidi kuwaombea wapate kibali na nafasi ya kufika uwanja wa magereza Kisongo kwa namna yoyote ile. Mungu awasaidie na wao wasikate tamaa, watie nia ili waweze kufika.
Utakuwepo pale
Nitakuwepo, wataniona live kabisa.
live moja kwa moja bila chenga, yaani hawatumii skrini, wanakuona kwa macho.
Kabisa.
Alice Kisaka. Asante sana. Basi mwisho kabisa unataka neno la mwisho kwa yule ambaye anakusikiliza wakati huu ili tuweze kumaliza, umpe kionjo kidogo uweze kumaliza.
Mimi ninawaambia watu kwamba wasiache kuisikiliza Safina Radio, wasiache kumwomba Mungu, wazidi kumsihi Mungu ili wazidi kupata neema yake kwenye kila wanalolihitaji.
Amen. Na tunaamini kabisa utakuwa unashiriki pia katika ukumbi wetu wa Radio Safina kwa kipindi hiki cha mwezi wa maombolezo. Yule ambaye
Tunawakaribisha sana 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 ukumbini, waje watatuona tukiendelea kuitenda kazi ya Mungu ili wasikilize ujumbe, wapate kuponywa nafsi zao na roho zao, wawe watu wapya, wawe watu wa tofauti, wasiwe kama wa mataifa, wawe kama wana wa Israeli au wana wa Mungu.
Amen. Kionjo kidogo.
Turehemu, turehemu, turehemu Baba, tukumbuke, tukumbuke, utazame unyonge wetu.
Turehemu. Haya, msikilizaji, ni Alice Kisaka kutoka Arusha. Arusha tumeweza kuzungumza naye moja kwa moja. Mungu akubariki sana Alice.
Amina.
Na amina, ubarikiwe sana. Wasalimie Mbauda pale.
Amina, na nyie mbarikiwe.
Asante sana, asante sana Alice Kisaka. Ndivyo ambavyo niliweza kuhojiana naye msikilizaji na kueleza hisia zake, ni kwa namna gani ambavyo aliweza kupokea ushindi na ni kwa namna gani ambavyo alipata changamoto ambazo aliweza kuzikabili na kutuma wimbo wake. Na moja kwa moja tutaenda kusikia hapa hapa wakati huu, nitaenda kukuwekea msikilizaji. Kwa hiyo usiondoke kando ya redio yako, naamini kabisa pale ulipo umefungulia kwa sauti ya juu kabisa, unataka kusikia Alice aliweza kuimbaje wimbo wake. Maanake wakati ule tulikuwa tunasikiliza kwa njia ya simu tu, na wengine wakaona kwamba sauti haijakaa vizuri na vitu kama hivyo. Sasa ameweza kuingia studio na ameweza kurekodiwa na Radio Safina kushirikiana na Nice Media. Kwa hiyo msikilizaji, sikiliza moja kwa moja wimbo wake hapa nikikuchezea. Wimbo huu unaitwa Turehemu. Tukumbuke. Kumbuka unyonge wetu. Msikilizaji, sikiliza hiyo.
Hili ni ombi letu Bwana, tukumbuke. Hana, Sara, Ezekia kama
Ulivyowakumbuka.
Na sisi hili ni ombi letu Bwana, tukumbuke.
Turehemu, turehemu, turehemu Baba, tukumbuke, tukumbuke, utazame unyonge wetu. Turehemu, turehemu, turehemu Baba, tukumbuke, tukumbuke, utazame unyonge wetu. Turehemu, turehemu, turehemu Baba, tukumbuke, tukumbuke, utazame unyonge wetu.
Asante msikilizaji, naamini kabisa umeweza kubarikiwa na wimbo wake Alice Kisaka anakuambia turehemu, turehemu Baba, tukumbuke. E Bwana kumbuka yaliyotupata sisi, utazame na kuiona aibu yetu sisi. E Bwana kumbuka. Na mimi nimejaribu kidogo msikilizaji kuona kwamba na mimi naomboleza kwa njia ya nyimbo. Tunapoomboleza kwa njia ya nyimbo, kuna watu ambao wanapokea pia, kwa sababu kuna mahubiri, lakini kuna maombi na kuna njia ya nyimbo. Kwa hiyo msikilizaji, zile nyimbo ambazo ziliweza kutumwa na tumesema tuna katika kongamano hili litakuwa ni kongamano la tofauti kabisa, kwa sababu tutakuwa tunaomboleza kwa njia ya nyimbo, tutakuwa tunaomboleza pia kwa njia ya maombi, tutakuwa tunaomboleza kwa njia za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo msikilizaji, si ya kukosa kwa kweli. Na kama ulivyomsikia Alice Kisaka anakuambia e Bwana kumbuka, basi na wewe kumbuka kuja kwenye kongamano siku ya tarehe 21. Na msikilizaji, ni kiishia hapo na Alice, naweza sasa nikakuletea mwimbaji mwingine ambaye pia niliweza kufanya naye mahojiano moja kwa moja. Huyu ni mshiriki mwingine. Sitaki kukuambia namba ngapi msikilizaji, maana nikikwambia namba unaweza huyu ndio yule, nataka yeye mwenyewe ataje namba yake na atataja jina lake. Labda usikilize yale mahojiano ambayo nimeweza kufanya naye moja kwa moja akiwa studio pale akirekodi nyimbo hii ya maombolezo. Maana tunasema tutaomboleza kwa njia ya uimbaji. Msikilizaji, sikiliza mahojiano haya. Tuambie jina lako, unatoka wapi na utuimbie wala ukawimbo kako kidogo tu watu wajue.
Mimi kwa majina naitwa Kevin Philemon Magoti. Ni mkazi wa Arusha mjini Sokoniwani.
Kevin Magoti. Ulikuwa ni mshiriki namba ngapi? Alafu wimbo wako tunataka tuusikie.
Nilikuwa ni mshiriki namba 20.
Namba 20. Msikilizaji, ni namba 20 ile ambayo ilikuwa imesahaulika. Tupe kionjo kidogo, Kevin.
Kumbuka yaliyotupata, utazame aibu yetu, utugeuze kwako, nasi Bwana tutageuka, zifanye mpya siku zetu kama siku za kale yetu, wewe Baba yetu. Amen.
Amen. Mimi nilikuwa hapa msikilizaji, nilishaanza kuabudu.
Hapana.
Nilishaanza kuabudu. Kevin, ulijisikiaje baada ya kusikia kwamba msikilizaji amekupigia kura za kutosha kwa ajili ya kuja kurekodi nyimbo zako kupitia Radio Safina na Nice Media?
Kikweli mara ya kwanza sikuamini kwa sababu nilikuwa nimesha give up, nikaona jamani, mbona sikupigiwa nyimbo yangu? Lakini siku ya pili Nikaja nikawa napokea majibu kwa watu, si kwenye redio maana sikusikiliza. Kwa hiyo namshukuru Mungu, nilimshukuru Mungu, nilifurahi na tulifurahi kwa pamoja na wale waliokuwa wanatamani pia nipite.
Aha, labda familia yako au ndugu zako wale wa karibu na wao walijisikiaje baada ya kusikia kwamba wewe tayari umeshapewa hicho kibali?
Siku hiyo nilikuwa kwenye huduma, kwa hiyo wao ndo walifurahi zaidi kuliko mimi kwa sababu walisikiliza, wakaja wakaniambia. Kwa hiyo kwa pamoja walipokea na pia walifurahi sana zaidi sana. Na washukuru wale walionipigia kura na kutambua kipaji changu.
Aha, ni changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati unashughulika na masuala hayo ya kutuma nyimbo? Maana tunaangalia changamoto zaidi kwa sababu unajua kwamba tayari umeshapata ushindi.
Changamoto ni zipo, lakini namchomshukuru Mungu zaidi ni kwamba ni tumefanikiwa, lakini changamoto ya kwanza ni ile kuchelewa kwa taarifa, sikupata taarifa mapema. Kwa hiyo nilichelewa kutengeneza biti. Changamoto ndo hizo kwamba nilisikia taarifa siku ya Jumamosi, Jumapili tunatakiwa.
Aha. Na baada ya kupata kutunga ule wimbo wako na kuutuma, ulikuwa unategemea nini?
Nilikuwa nategemea kuja kuhudumu.
Kwa hiyo ulikuwa na uhakika kabisa unashinda.
Lazima uwe na imani. Nilikuwa na uhakika.
Asante sana. Huyu anaitwa Kevin Magoti kutoka hapa hapa Arusha, na msikilizaji, na yuko hapa leo moja kwa moja tunazungumza naye kuelekea kongamano kubwa kabisa la maombolezo litakalofanyika pale Kisongo tarehe 21 mwezi wa 12. Naye ni mmoja wa watu ambao atahudumu pale. Unajisikiaje kwenda kuhudumu kwenye kongamano kubwa kama lile pale Kisongo siku ya tarehe 21?
Kiukweli najisikia faraja na ni hatua katika huduma yangu ya kwamba ni stage. Namshukuru Mungu kwa sababu ananiinua kiwango mpaka kiwango. Ni kongamano kubwa sana, ni la watu maelfu na maelfu. Kwa hiyo najisikia faraja na mimi kuwa mmoja wa watu ambao watahudumia wengine.
Unamwambia nini msikilizaji naye katika muktadha huo wa kwenda katika kongamano kubwa hilo tunaloliandaa pale Kisongo?
Kwa msikilizaji unanisikiliza saa hii ni kwamba kongamano lile limeandaliwa kwa ajili ya Watanzania kuja kuomboleza, si kwa ajili ya vitu vingine. Haya mambo mengine tu, lakini zaidi sana uje kwenye kongamano kuja kuomboleza. Karibu sana na usikose, kwa pamoja tuje kumlilia Mungu. Tunaamini Mungu atabadilisha Tanzania. Kwa hiyo tunakukaribisha sana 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 tarehe 21 usikose pale Kisongo. Mimi nitakuwepo, tupo wote.
Tuko wote kama timu Na ulijisikiaje kukutana na timu ile ambayo ya wote washiriki wote ambao waliweza kuchaguliwa, mkawa kama timu au kama familia, mlijisikiaje?
kabisa. Kiukweli nilijisikia furaha, nimeongeza marafiki, nimeongeza watu wa kufahamiana nao na nimeongeza watu ambao naamini kwamba watakuwa ni msaada mkubwa katika huduma yangu. Kwa hiyo tunashirikiana na naamini tutazidi kushirikiana baada ya kongamano na hata zaidi.
Nini maono yako ya kiuimbaji baada ya hapa?
Maono yangu ni kufika mbali na kufika ambapo Mungu anakusudia. Kile nakiona ndani ya moyo wangu naona kabisa kinaenda kutimia, na zaidi sana nikishirikiana na wanatimu wa maombolezo.
Aha, msikilizaji, tunazungumza na waimbaji ambao waliweza kuchaguliwa katika ule mchakato mzuri kabisa, na wewe msikilizaji ushiriki kupiga kura, lakini vile vile nadhani ulikuwa unatamani sana kuwasikia wao wao kwa wao wakizungumza, lakini na nyimbo zao zikiwa zimesharekodiwa. Tutakuja kuzicheza baadaye, baada ya muda kidogo utaweza kusikia nyimbo yake moja kwa moja hapa hapa katika kipindi hiki, kwa sababu tuko kwa ajili ya kwako wewe msikilizaji. Hatuko kwa ajili ya mtu mwingine, ila tuko kwa ajili yako wewe ambaye kukufahamisha na kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea katika eneo hili la Arusha, kukiwa kunaandaliwa kongamano kubwa sana la maombolezo. Na ninaamini kwa sababu tumefika Dodoma, unawaambiaje watu wa Dodoma? Maana tumefika Dodoma sasa na tumekuwa na mshiriki mmoja hapo wa Dodoma.
Kiukweli nawakaribisha sana wana Dodoma, wana nimeishi Dodoma, nawakaribisha sana Wagogo kule na makabila mengine wa rangi na mengine yote. Karibuni sana Arusha. Yaani usitamani kukosa. Kama una Mungu na una nauli na una uwezo wa kufika, jitahidi ufike kwa sababu utapokea kitu cha tofauti zaidi na zaidi. Na zaidi sana, hata ukishindwa, kuwa makini na redio yako kwa sababu mmeshafikishwa huduma.
Neno la mwisho kwa msikilizaji?
Neno la mwisho sina zaidi ya kongamano. Kwamba karibuni, karibuni sana katika kongamano tarehe 21 mwezi wa 12, tuungane Watanzania wote kumlilia Mungu. Karibuni sana, tutakuwa pale, tutahudumu na hakika mtabarikiwa.
Labda mkumbushe jina lako na kionjo tena ka mwisho mwisho ukiondoka.
Kama nilivyojitambulisha hapo awali, naitwa Kelvin Philemon Magoti, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, natokea Arusha Sokoni Wani. Kionjo changu cha mwisho ni hichi hapa. Baba, wametenda dhambi hawa, nasi tumechukua maovu yao, uturehemu Baba.
Basi kila mmoja alikuwa anahisi kwamba huyu anafaa kurekodiwa moja kwa moja na Radio Safina kushirikiana na Nice Media Studio. Kwa hiyo msikilizaji, mimi sina la ziada. Nataka nikupe ile nyimbo sasa ambayo ameweza kukuimbia kidogo, kukuonjesha kidogo. Mimi nataka nikupe kwa ujumla wake uweze kuisikia moja kwa moja kupitia studio hii ya Radio Safina ikikutangazia kutoka Kaloleni hapa jijini Arusha. Sikiliza wimbo huu msikilizaji.
Kumbuka yaliyotupata, utazame aibu yetu, tugeuze kwako, nasi Bwana tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale yetu, wewe Baba yetu. Kumbuka yaliyotupata, utazame aibu yetu, utugeuze kwako, nasi Bwana tutageuka. Zifanye mpya siku zetu kama siku za kale yetu, wewe Baba yetu. Oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, twalia Baba, oh Baba, Yesu, twaomboleza, eh Baba, Yesu, oh twalia Baba, eh twaomboleza, eh tusikie Baba, oh Yesu, yeah. Tunaomboleza Yesu, tusikie Baba, twalia Yesu, mbele zako twaomboleza, mbele zako twalia Baba, Yesu, tusikie Baba. Yesu. Wamechukua urithi wetu, mali na nyumba zetu, tumebaki kama yatima, mama zetu kama wajane. Tumetoa mikono ili tule kwa Wamisri na Waashuru, kwa kuhatarisha nafsi zetu.
Wamechukua urithi wetu, mali na nyumba zetu, tumebaki kama yatima, mama zetu kama wajane. Tumetoa mikono ili tule kwa Wamisri na Waashuru, kwa kuhatarisha nafsi zetu. Yeah. Oh, Yesu. Baba, wametenda dhambi ya wapo, nasi tumechukua maovu yao, uturehemu Baba. Baba, wametenda dhambi yapo, nasi tumechukua maovu yao, uturehemu Baba. Kwa swala la ushoga Baba tusamee, kujiuza wadada Baba tusamee, tumetoa mimba Baba. Oh, ni damu nyingi za tulilia chini na ardhi inasema tumetenda dhambi Baba. Oh, Baba, oh, yeah. Oh, twalia Baba, eh, Baba, oh, eh, twaomboleza, twaomboleza Baba, oh, eh, Baba, oh. Umeuficha uso wako hata tusiuone tena. Dhambi zetu zimetuweka mbali na wewe, lakini sasa e Mungu, tuko mbele zako, tunahitaji neema yako, tunahitaji huruma yako, tunahitaji utusamee. Tanzania tunalia, tunaomboleza mbele zako, tunaomboleza mbele zako Yesu. Tusikie Baba, tusikie Baba. Oh, Baba, oh. Baba, oh. Oh, Baba, oh, tuomboleza. Sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio, sikia kilio. Hey, Baba, oh, Baba, oh, yeah, Baba, oh, yeah, Baba, oh, yeah, yeah, Baba, oh.
Na msikilizaji, naamini umeweza kuisikia vizuri nyimbo yake hiyo, Kevin Magoti. Hakika kweli anastahili, zile kura zilikuwa zinamstahili na washiriki wote kura zilikuwa zinawastahili, kwa sababu ukisikiliza nyimbo ambavyo zimetungwa, tumeweza kusikiliza wa Alice Kisaka, lakini kabla ya hapa tuliweza kusikiliza kama nyimbo ya Paulina pamoja naye Priska, tuliweza kusikiliza nyimbo ya Daniel, tuliweza pia kusikiliza nyimbo nyingine ya mtumishi wa Mungu Esther kutoka kule Dodoma. Tuliweza kusikiliza pia nyimbo zake kwenye vipindi vilivyopita.
Msikilizaji, pia unaweza kutembelea katika Facebook page yetu ambayo inaitwa Safina Ministry Radio and Fellowship. Safina Ministry Radio and Fellowship. Lakini vile vile unaweza kutembelea katika YouTube channel yetu ambayo ni Safina Radio Ministry. Unaweza kutembea hapo pia, unaweza kutembelea pia YouTube channel ya Nice Media Work TZ. Ukatazama kipindi hiki moja kwa moja pale. Kwa hiyo unaweza kuandika Nice Media Work TZ na ukaendelea kutazama na kutoa maoni yako moja kwa moja baada ya kusikiliza kipindi hiko. Msikilizaji, endelea kutegea sikio Radio Safina na endelea kuenjoy. Naona muda umetupa mkono. Muda umetupa mkono. Nilikuahidi kwamba ningeweza kusoma ujumbe wako mfupi, lakini nimeshindwa kusoma ujumbe wako mfupi kutokana na muda. Msikilizaji, basi wewe endelea kutuma ujumbe wako kwa njia ya ujumbe wa sauti. Tuma kwa njia ya ujumbe wa sauti kupitia 0744925926. Tuma ujumbe wako ukielezea hisia zako ni kwa namna gani ambavyo unaweza kushiriki na utakavyoshiriki katika kongamano lile la pale Kisongo, na yamkini vipindi vijavyo sauti yako ikasikika moja kwa moja hapa ikielezea hisia zako juu ya siku hiyo ya tarehe 21. Kwa hiyo msikilizaji, tutumie ujumbe wako mfupi kwa njia ya maandishi, lakini pia ingependeza zaidi ukatutumia kwa njia ya sauti na ukataja jina lako, mahali ulipo na ni nini ambacho unatamani kifanyike siku ya tarehe 21. Maoni yako ni ya muhimu sana kwetu. Karibu sana, endelea kuisikiliza Radio Safina. Mimi sina la ziada kwa siku ya leo. Jina langu mimi naitwa Elihuruma Stanford Chao. Umeweza kusikia mengi, umeweza kujifunza mengi. Tukutane kipindi kijacho. Mungu akubariki sana.